Ondoka. Kwa hiyo atakapokisha chakula nitamfuata pale alipo, nitamtengea chakula kwa mbali, ila leo sitaongea naye. Nitasimama kwa mbali nimwache kwanza wale.
Ah, leo Leo maongezi hakuna.
Naombeni maji hayo. Eh, naombeni maji hayo.
Leo maimo.
Leo hapo ni kifo cha mume ndio kinachoendelea eh.
Maji ya
Eti ni kifo cha mume. Basi muda.
Maongezi yatakuwa hapa, ila pindi nampelekea kile chakula, sababu yeye ni muoga, nitakitenga, nitarudi kwa nyumba. Alafu atakuwa anakula. Atakapokula sasa, atakama anahitaji maji, si ndio? Mimi nitafanya move kumpelekea maji, sasa akawa anasogea sasa. Mimi nitafikia kwenye chakula, nitaweka maji na atarudi kwenye chakula.
Kipindi unamgea chakula dajema mimi nishaondoka.
Eh, ushaondoka.
Chakula hata kidogo maongezi na kwa wapi sasa?
Kifo cha mume.
Maongezi na kwa hapa mimi na Nana.
Wewe na nini leo mijicho kile.
Mimi nikusaidie, si ndio maana?
Eh, sijui nikusaidie.
Hebu elekeza ile dadi.
Binti kakutana na changamoto gani? Kwa sababu somo la kwanza nikimwona katika hali hii, Nana
HRM hiyo.
Matatizo haya yamemkuta baada ya kufiwa na mume wake. Baada ya kufiwa na mume wake, yani siku tunamaliza mazishi tu ndio likamkuta janga hili. Kwa sasa ana hali ile ya kukaa ovyo mtaani, hata chakula ukisema unamsogezea yeye anakimbia. Kwa hiyo ndo maongezi ambayo wenyewe anayo. Ah, hilo lisura najua itakutoka lipana sana, mbona hivyo?